Nafahamu leo hii kwamba nikisema maisha ni mafupi sana, kila mtu anajua nini namaanisha na kila mtu anaelewa vizuri kabisa kuhusiana na kauli hii. Sasa fikiria, maisha ni mafupi, halafu kuna baadhi ya mambo ukiyahusisha pia katika ufupi wa maisha hayo, inamaanisha utakuwa unazidi kuyafupisha zaidi haya maisha. Sasa leo hii nataka tuongelee baadhi ya mambo ambayo hayatakiwi ya kushughulisha sana kichwa chako kuyawaza kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni mafupi sana kufikiria mambo hayo. Yaani kuna baadhi ya mambo ni maamuzi tu, unaweza ukaamua kuyaacha afu maisha yako yakawa vizuri sana. Na ukiweza vizuri kucontrol kichwa chako kwenye mambo haya, basi unaweza ukaishi maisha mazuri sana, kwa sababu utakuwa una muda mwingi wa kufikiria mambo ya msingi tu. Karibu sana. Tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Kwa wageni karibuni sana. Subscribe, bonyeza bell notification. Ukitazama video zetu hakikisha unashare kwa watu wengine ambao unaona zitawasaidia. Wajulishe wale wasiofahamu channel hii, watambulishe channel hii kwao. Utakuwa umefanya jambo jema sana. Usiache kutuambia maoni yako kwenye comments na gonga like pale ambapo utaona kwamba kuna umuhimu sana wa kufanya hivyo. Na today I want to talk about things that life is too short to worry about. Yaani mambo ambayo ukijihusisha nayo kwenye maisha yako utakuwa unazidi kufupisha maisha yako. Sawa sawa. Jambo la kwanza ni muda uliopita au mambo yaliyopita, huwa tunaita the past. Kwa nini utakuwa unapoteza muda wako au utakuwa unapoteza maisha yako kuendelea kufikiria the past? Kwa sababu umeshamalizana na hiyo chapter. Yaani kama ni kitabu, ina maana kwamba umemaliza kusoma hiyo chapter, lakini wewe bado unawaza kuhusu hiyo chapter wakati una chapter nyingine unahitaji kufunua na kuanza kusoma. Au kama ni kitabu umekimaliza, unahitaji kufocus kwenye kitabu kingine. Kwa hiyo, lakini kuna kausemi kanasema hivi kwamba don't ever look back because you are not heading that way. Usiangalie nyuma kwa sababu hauendi huko, ina maana utajikwaa, utagonga vitu, utaanguka tena. Kwa tafsiri ya kawaida kwamba tembea, tazama mbele kwa sababu ndiko unakoelekea. Wakati pekee ukihitaji kutazama nyuma ni kama unahitaji kupata somo fulani na kuangalia umefika mbali kiasi gani, na pia kujifunza kwamba je, labda nilikopitia kuna nini naweza nikajifunza huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu life is always understood backwards but you have to live it forward. Unatakiwa uyaishi maisha kwa kwenda mbele, lakini kujifunza na kuelewa tunapata katika masomo, mambo tuliyopitia, ndipo tunapojifunza mambo kadhaa ambayo yamepita. Sawa sawa. Na kitu kingine tena ambacho hutakiwi kushughulisha maisha yako na kitu hicho ni the future, yani wakati ujao. Tunakuwa tunasema nobody knows tomorrow, hakuna anayejua kesho. Aliyetuumba ndo anajua kesho, anajua na kesho kutwa, anajua mpaka mwisho wa kila mtu na mwisho wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo wewe you have today, yani una leo. Mimi na wewe tunayo leo. Tujitoe kabisa, yani 100% tuishi leo. We have to live fully today because the now is what we have. Today is what we have. Leo ndio tunayo pekee. Hatujui kuhusu kesho. Jana tumemalizana nayo, leo ndio tunayo. Siri inasema hivi, tutakavyoishi leo ndivyo ambavyo tutaitengeneza kesho. Kwa hiyo unaishi vipi leo? Au unaishi leo kwa kuhofia kuhusu kesho? Kwa hiyo unaipoteza leo kwa kuhofia kesho ambayo haijafika. Kama kesho tunaitengeneza leo, ina maana kesho itafika, utakuwa hujatengeneza chochote katika hiyo kesho, kwa sababu jana ulikuwa una wasiwasi sana kuhusu leo. Na leo imeanza, utakuwa na wasiwasi zaidi kwa sababu hamna kilichofanyika. Alafu utakuwa unawaza tena kuhusu kesho kutwa. So unaweza kuona nini kinaendelea. Yaani ishi leo, ishi kama leo ndio mwisho wa maisha. So ishi leo kile kitu, give your all. So nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Na kitu cha tatu ambacho hutakiwi kuwa so much worried about, hutakiwi kuwa na mawazo sana kishughulisha maisha yako, ni watu ambao wanakuchukia wewe. The haters, haters, haters. Watu wanaokuchukia wewe. Kwa nini? Kwa sababu iko wazi kabisa katika maisha haya kwamba hakuna mtu ambaye atapendwa na kila mtu. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba hakuna mtu ambaye atapendwa na kila mtu, inakusumbua vipi sasa kuona kwamba kwa nini najaribu kufanya vitu vyangu fulani, kuna watu fulani labda hawanipi ushirikiano, wananisema vibaya, wanaponda, wanadis mambo yangu, sio nini. You just focus, endelea kuishi kama kawaida. Wapo wachache ambao wanakupenda, focus na hao. Dunia ina watu zaidi ya bilioni 7. Katika bilioni 7 wanaokukwamisha na kukufanya ujisikie vibaya hawafiki hata 10. Mara nyingi unakuta ni mtu mmoja tu au wawili ndio kakundi kao wanakuongelea vibaya, wanakupeleka peleka. Seriously? Yaani kuna watu zaidi ya bilioni 7. Wewe focus na hao watu wengi zaidi. Wapo watu wengi zaidi wanakupenda tayari unawajua. Kaa na hao, wengine wote achana nao. So hayo mambo matatu kuwa nayo makini sana kwa kuanzia, sawa? The past, the future, the haters.
Na jambo la nne ambalo halitakiwi kabisa kushughulisha akili yako na kukupotezea muda kwenye maisha yako ni kukua au kuzeeka niseme. Yani unajua unakuwa. Kuna watu wengi sana wako busy sana, yani wanataka tu siku zote waonekane kama vile vile. Umekutana na wazee wangapi ambao yani wanavyojionyesha ni hawataki, yani wanataka kupigana kabisa, hawataki kabisa uzee, na ni wazee tayari, umri umeshaenda, lakini utaona tu mambo yao kwenye mavazi yao, wanajitahidi wajivalishe kama vijana wakiwa ni wazee. Wanawake utaona wanajitahidi kuvaa vinguonguo vya kitoto kabisa vya wasichana wadogo ili waonekane. Matokeo yake wanaishia kujidhalilisha tu, kwa sababu nguo za vijana zinataka wengi uoneshe mwili wao. Fikiria hao wazee watafanya hivyo, na wanahangaika na ma high heels na nini, umri umeenda na mawigi sijui na manini hivi. Na wazee wengine wanaume nao unakuta mambo yao kama vijana wadogo, wanajichanganya kwenye mambo ya vijana wadogo. Yaani mtu mwingine anaweza kusema this is my lifestyle, ndio mimi ninavyoishi, sawa sawa, naweza bwana, mimi nina hela sijui ni. No, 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 no. Umri unatakiwa uendane na mambo yako, sawa sawa. Kwanza kuna mambo mengi sana yanatakiwa uyaache mapema sana. Mambo mengine tu mengi vijana wanayo au vijana tunayo, tunatakiwa tuyaache mapema sana kwa sababu hayana tija yoyote. Na kumbuka nilivyosema kwamba kesho nzuri unaitengeneza leo, kesho mbaya unaitengeneza leo. Kwa sasa kama leo utakuwa kijana ambaye unaishi ovyo ovyo, ina maana uzee wako utakuja kuwa ovyo ovyo. Ndio maana wazee unaona leo bado wanapambana, wanataka wafanye nini, kwa sababu labda hawakuwahi kujaribu baadhi ya mambo huko nyuma, wanaona kwamba leo labda kwa kuwa wana hela wanataka wajaribu kila kitu, matokeo yake wanaonekana watu wazima ovyo. Kwa hiyo life is not a race. Haya maisha sio mashindano kwamba tunashindana nani bado kijana zaidi au nani ana nini zaidi. No, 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 no. Tuishi maisha ambayo yanaongeza thamani kwenye maisha yetu na kuongeza thamani kwenye maisha ya wengine. Hivyo ndio itakuwa jambo zuri zaidi. Na jambo la tano ambalo halitakiwi kushughulisha maisha yako au kupotezea muda wako zaidi ni tunasema mawazo ya watu wengine kuhusu maisha yako wewe. Wapo watu wengi sana wanaongea sana kuhusu watu wengine. Hiyo hata mitandaoni tunajua watu wepesi sana na vidole vyao kuandika sana kuhusu watu wengine. Watu wananyosha sana vidole kuhusu maisha ya watu wengine, au tuite opinions. Sasa unajua kila mtu ana opinions zake, yani kila mtu anacho cha kusema kuhusu mtu mwingine. Lakini hawa wanaosema kuhusu watu wengine hawaongelei kuhusu mambo yao. Na haimaanishi wao wako perfect sana, na unakuta kila mtu ana matatizo yake. We are humans, nobody is perfect. Lakini always wao kila kukicha ni kuongelea watu wengine. Sasa kama wewe ndio unayeongelewa sana, hicho ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kushughulisha maisha yako, kwa sababu utakuwa umetoa muda kwa kitu ambacho ni cha kipuuzi, kinatoa nguvu, yani kina drain your energy, kinakuondolea nguvu ya kuweza kufanya mambo mazuri na kufocus na kuishi maisha yako katika standard inayotakiwa. Yani tuseme the opinion of others is not your reality, kwamba mawazo ya watu wengine kuhusu wewe sio uhalisia wako, wewe ndio unayejifahamu vizuri. Kwa hiyo kamata hilo vizuri sana, sawa? Na jambo la sita ambalo halitakiwi kukushughulisha, kukupotezea muda wako kwenye maisha yako ni kujishughulisha na nini watu wengine wanafanya. Yaani wewe unatakiwa uangalie maisha yako yakoje, na je, watu ambao uko nao karibu unaenda nao vipi, haumkwazi mtu yoyote. Lakini usiwe mtu wa kutaka kuangalia sana wengine wanafanya nini, kwa sababu pia utashindwa kuishi maisha yako ukiwa kila siku wewe uko dirishani unataka kuangalia jirani anaishi vipi. Utoke hapo dirishani unataka uone mambo ya majirani yanaenda vipi, yule anafanya nini, yule anafanya nini. Kwa hiyo ndio kipimo cha maisha yako, ina maana utakuwa unajipima kwa wale. Ina maana hata huwezi kuona kama umefanikiwa au huwezi kuona kama unafanikiwa, kwa sababu kila siku tayari mafanikio wewe ni kupitia jirani ana nini, anamiliki nini, amepata nini, anaishi vipi. Kwamba mpaka na wewe ukiishi katika ile standard ndio utaona kwamba umefanikiwa, utakuwa unapoteza muda, kwa sababu Mwenyezi Mungu huenda amekufungulia mafanikio mengine mengi sana ambayo kule hayapo. Sasa huwezi kuyaona kwa sababu wewe unaona haya sio mafanikio, unataka uangalie kule upande wa pili, utapotea. Sawa? Na jambo la saba ambalo hutakiwi kupoteza muda kwenye maisha yako, kwa sababu maisha ni mafupi sana, ni muonekano wako, vile ambavyo wewe ulivyo. Mwenyezi Mungu anajua kwa nini kila mtu kamuumba vile alivyo. Na hapa labda niseme kuna watu hii itawagusa sana, wanaweza wakakasirika au wakafurahia au wakaona vipi. It's okay, lakini ufike muda ukweli usemwe na tuuseme katika uhalisia wake. Mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio maalum kabisa kutuumba sisi weusi, Akaumba wale wazungu, wale Wahindi, wale wa China, wale Waarabu, wale hivi, wale hivi. Akawaumba na wale wengine mchanganyiko, wakawa hivi, wakawa hivi. Nafikiri ni ujinga wa mwisho kabisa kutaka kung'ang'ania kwamba wewe uonekane kama watu wa taifa fulani. Na ndio maana kupitia hiyo kuna taifa lingine likaona kuna fursa hapa ya kuweza kuwauzia wao hata nywele za bandia, kucha za bandia, makope ya bandia, rangi ya bandia kwenye makopo, na bado masindano yakaja, madude sijui ya kuongeza mwili, makalio ya bandia, maipsi ya bandia hivi. Alafu unatokezea mtu anakwambia, dada una nywele nzuri, lakini unajua sasa umevaa manywele ya bandia. Alafu unasema asante. Yaani dada una nywele nzuri, asante. Si mtukani mtu yoyote, simfanyi mtu yoyote ajisikie vibaya, lakini nasema kwa uchungu, nataka ufikirie just for 1 minute, yani ufikirie, ujiulize tu wewe mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba una hiki kipilipili, unafikiri kwamba yeye hajui au unafikiri kwamba yeye anakosea? Unaenda kufanya vitu ambavyo yani unajibadilisha, unaona kwamba mimi natakiwa nionekane hivi, sio hivyo. Mimi nahisi tunakosea. Mimi nahisi kabisa hapo tunakosea. Yaani hata wewe ungekuwa umefanya hivi afu unakuta hivi, inaweza ikawa tatizo. Na mbaya zaidi ni wale ambao wanaenda kufanya mabadiliko ambayo ni ya kudumu, yanawabadilisha kabisa kutoka vile walivyo. Yaani wanataka waonekane vingine, kwa mpaka siku wanakufa watakufa katika fomu nyingine kabisa. Ina maana kama ni kweli tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, ina maana yeye alituleta hivi, kuna watu watarudi wako tofauti, sio vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliwaleta duniani. Inaweza ikaja kuwa hasara kubwa sana. Lakini kama unasikia ujumbe huu leo hii, inamaanisha kwamba una muda, unaweza ukajishughulikia, unaweza ukajishughulikia na ukaishi kawaida. I'm telling you, it doesn't matter. Kama unafikiria kwamba watu wakikuona eti labda hivyo umekuwa hivi au hauendi kisasa, kisasa ndo nini, ndo wapi? Nakupa hii changamoto, it's your challenge. Ishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba, katika fomu ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba. Be smart, na kama ni mzuri ni mzuri tu, sio lazima uongezee mavitu ambayo wewe hujaumbwa nayo. Trust me, trust me. Kuna kitu hakijakaa sawa katika kufikiria, alright? Na hili sana linachangiwa na jamii. Jamii hii imeletwa na mambo ya matangazo, mambo yetu yanayotengeneza matangazo. Matangazo yameleta kwamba mwanamke mweupe mwenye nywele za hivi zinazofanya fanya hivi, huyo ndio kila kitu, kwa sababu amekuwa akionekana kwenye matangazo mengi. Imetuharibia dada zetu wengi sana wa Kiafrika, wakianza kuona kwamba na sisi inabidi tuwe vile. Kwa mimi nawapongeza sana wale wasichana ambao wameendelea kushikilia weusi wao, wameendelea kukaa kama walivyo, wamekataa kujiwekea madudedude, makorokoro yasiyoeleweka. Mwisho wa siku kuna athari kubwa sana. Nafikiri kama utakuwa unakasirika kwa kusikia ujumbe huu, jiulize kuhusu watu wengi ambao unawajua wamebadili ngozi zao, nywele zao. Jiulize wanapata tabu kiasi gani, na wewe unaona hawatembei juani, wakati mwingine unaona sasa yani inabidi unakuwa kama mtumwa kwanza, inabidi uwe una apply sana yale madude utumie kila siku ili uendelee ku maintain. Siku ukiugua, ukiishiwa hela kidogo, ukiwa na tatizo, unakuja mtoto mdogo anaharibika, anakuwa kama mzee, kwa sababu ngozi inakataa, vitu vinarudi vile vile. Sasa ukimkuta hivi unaweza mwenyewe ukamkimbia. Ili jambo sio la kucheka. Huu ni msiba. Msiba kwa atakayeona, lakini na kusikia. Kama utaona kwamba tunaingilia uhuru wako, endelea. Jambo la nane ambalo halitakiwi kushughulisha muda wa maisha yako ni makosa. Kufanya makosa. Yaani umefanya makosa basi unakaa wiki nzima, yani unawaza tu kuhusu hilo kosa moja. Sikiliza, we are not perfect, we are humans. Sisi ni wanadamu na hatuko sawa kwamba tunaweza tukaishi bila kufanya makosa, na haswa tumeumbiwa makosa, ndio maana tumeletwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa, tunaweza tukafanya makosa, lakini kuna mlango wa kusamehewa kwa wale ambao watafanya toba, wale ambao watatubu kwa Mola wao wakiwa bado wako hai. Kwa mfano hapa saizi kuna vitu nasema hapa, unaona sasa huyo ni mimi aisee, na haya makosa yote nayafanya. Makosa tunafanya, ila tuwe wepesi sana kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, kwa sababu ametuahidi anatusamehe na anatusamehe. Kwa hiyo usiruhusu kufanya makosa kwenye maisha kwa kuchukulia muda wako mwingi wa kuwaza na kufanya nini. Ushafanya kosa, admit. Waombe radhi kama ni watu umekosea, muombe radhi Mwenyezi Mungu na badilika kuanzia pale, kwa sababu toba ya kweli ni ile ambayo unabadilika, unaijutia kabisa moyoni na unanuia kwamba sitarejea tena hiki kitu na haukirudii tena. Una change, unakuwa mtu mzuri zaidi. Na jambo la mwisho la tisa ambalo binafsi naamini kabisa kwamba hili jambo halitakii sana kushughulisha akili yako ni pesa. Pesa ni nzuri, Na tunaihitaji ili kuweza kuishi katika maisha yetu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendesha maisha, tunakitegemea. Lakini ikikuendesha sana, yani kwamba ndio kila kitu, trust me, inakuondoa kwenye mstari wa utu, yani ile humanity kwako inaweza ikaondoka kabisa, yani ukawa wewe ni it's about money, about money, nothing else. Inaweza ikafanya hata ukaweza kuuza ndugu yako, ukaweza yani chochote utafanya ili mradi tu pesa inaingia, utakata undugu, utaua ndugu zako, unaweza ukafanya mambo mengi sana kwa ajili tu ya pesa. Utaharibu mahusiano, utafanya vitu vingi sana kwa ajili tu ya nini? Ya pesa. Kwa hiyo kiwe kitu ambacho tunakihitaji, tafuta kinachokutosha na kuweza kufanya mambo ya msingi, kusaidia watu wengine na nini na mambo mengine, lakini sio kitu ambacho kwa mfano kama kikiondoka basi unaanza kuwa kama mwehu, yani unaanza kuwa kama sijui namna gani. Tuelewe kwamba tunazihitaji, lakini hazitakiwi zituendeshe katika kiwango kibaya, kwa sababu kama itatuendesha katika kiwango kingine, ina maana tutasahau lengo, tutapotea na itatusukuma kuanza kufanya mambo ya ajabu ajabu. Nimeongea mambo 9 ambayo naamini kabisa kwamba nimeziandaa hizi point vizuri sana, na naamini yoyote ambaye amefuatilia vizuri ataangalia vizuri, kuna kitu kizuri sana na kikubwa sana cha kujifunza. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Kile ulichojifunza kutoka kwenye mambo haya niambie chini kwenye comments. Namba ziko kwenye description kwa wale ambao wanapenda kujiunga na group au kupata vitabu. Namba ziko kwenye description. Umependa somo hili, gonga like, niandikie comments na pia share kwa watu wengine. Waambie watu ambao hawafahamu kuhusiana na channel hii. Alright, till next time, endelea kujifunza, stay positive. This is your life. Life is too short. Bye bye.